Huyu katoka Morogoro Ifakara. Sasa kwa sababu kazi yao walitaka kukuangusha wewe ili wao wasafiri na wewe, ili wao wafanye yale wanaotaka kuyafanya. Ifakara unarudi ukiwa mzima. Alafu kwa sasa hutamuelewa nabii kirahisi, lakini baada ya muda kuna mtu ataugua ugonjwa huu uliokuwa nao, mfumo huu, hali hii ulionayo, ujue mbuzi karudi kwa mwenyewe, mbuzi karudi kwa. Biblia inasema ukiona mbuzi wa mwenzako anapotea, mrudishe kwa huo ugonjwa ulionao ni mbuzi amepotea, arudi kwa mwenyewe leo. Hivyo vita ulivyonavyo ni mbuzi kapotea, arudi kwa mwenyewe. Ay. Hautatembea na hichi kitanda tena, itakuwa ni mwanzo na mwisho wa mateso yako. Nyosha mkono, nyosha huo mguu, weka huo mguu juu ya mguu wangu hapa. Yes, weka juu ya mguu wangu hapa. Bwana Yesu, haujamuumba huyu mwanaume na ugonjwa, haujamuumba na ugonjwa wa aina yoyote, haujamuumba na ugonjwa katika nyayo hii, haujamuumba na ugonjwa. Yako mazingambo yamefanyika yanayojiita saratani. Nachojua daktari anatibu, lakini wewe Yesu unaponya. Ingia na uzima ndani ya miguu hii, kama ulivyorejesha maisha ya wengi, huyu naye rejesha uhai wake na maisha yake. Namtoa katika kitanzi walichomweka, namtoa katika kitanzi walichomweka. Nyayo yake iendelee kuwa moto, nyayo yake ilipuke huko kwenye kilinge cha waganga, nyayo yake ilipuke. Na chomoa ugonjwa kama ulivyo na utuma ulikotoka. Ewe jini mufilisi uliyeingia kwa sura ya kansa na kung'oa ndani yake, mrudie aliyekutuma saa hii. Naongea na wewe kinabii, naongea na wewe kwa mafuta ya kinabii niliyopakwa na Yesu Kristo. Ninakuamrisha, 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 yeyuka! Saa imefika, saa ya uzima ndiyo hii. Kila kitu kikauke, vidonda vikauke, uvimbe uyeyuke. Mwanzo 1:26, 27, 28. Ninaamuru uumbaji wa Mungu kwa upya ndani ya mguu huu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Naomba mafuta, naomba maji, spidi. Kunywa maji, shika ya maji. Na kuingizia uumbaji kwa upya, uumbaji kwa upya, na usiteseke tena. Simama mwanaume, simama, toa nguo, simama. Lazima urudi Ifakara na miguu yako. Tembea, twende, twende, twende mwanaume, umepona. Shuka kule chini, shuka kule chini. Wewe ni mzima, wewe ni mzima, kazana, wewe ni mzima, wewe ni mzima.
Amenitendea.
Makofi mazuri tena. Haya, mfuate huyo hapa akakupe vifaa vya kiroho ulete hapa.